Yes, bwana mambo vipi? Bwana leo niko backstage kwenye Serengeti Music Festival na nimekutana na Papa Doni Joh Makini. Bwana ni aje bro?
Eh bana, poa sana mzee.
Bwana, kati ya vitu ambavyo mimi navifuatilia kutoka kwako wewe ni performance yako ukiwa stejini.
Yeah. Oh yeah.
Najua ni mtu ambaye una energy ya kutosha. Kitu gani ambacho huwa una consider kabla show haijaanza kwamba unaenda kuperform?
Oh yeah.
Kitu gani ambacho huwa una consider ili uweze kuwa kuperform the way unavyoperform?
Cha kwanza lazima niwe mzima wa afya na na nguvu. Lakini pia lazima nihakikishe kwamba sound iko clear, kwa maana kwamba tushafanya sound check. Kingine ni kulala vizuri, kuamka fresh. Yeah, kufanya sala kabla ya performance na kutimiza wajibu wangu.
Yeah. Kwa hivi siku za karibuni mmeachia ngoma ambayo tuseme ni kama mmeachia kama Weusi, unajua eh?
Yeah.
Ile jina kama limeleta mtafaruko hivi kidogo, watu wanaona kama mmegeuza geuza maneno, mmecheza na maneno. Kile ni kitu gani kile?
Nafikiri kama unafuatilia kwenye peji zetu tumeelezea na tafsiri tumeweka. Mbupu ni lugha ya kabila la Igbo kutoka Nigeria ambayo tafsiri yake ni up flow.
Yeah.
Yaani kitu ambacho kina flow kwa kwenda juu katika mtiririko ambao usiozoeleka, kama vile ambavyo si flow zetu, ukisikiza nyimbo yetu na flow tofauti, tuna flow tofauti. Kwa hiyo hiyo ndo maana yake. Yeah.
Na nimeona ni ngoma ambayo haina chorus, unajua eh? Ni ngoma haina chorus. Nyinyi ni watu ambao mnakuwa creative kila siku. Ngoma ambazo hazina chorus ni zile ambazo zinatoka freestyle. Hiki ni kitu gani ambacho mmekifanya nyie, kwa sababu ni ngoma ambayo mna flow tu, no chorus?
Nafikiri kikubwa ni kukwepa kufanya kitu kwa mazoea, kurudia vitu vile vile ambavyo unakuwa ukifanya mara kwa mara, kwa sababu hii ni entertainment. Utofauti mimi naona una matter siku zote, si hatuogopi kujaribu kitu tofauti. Kwa hiyo na hiyo ndio maana yake halisi.
Kuna line mle ndani umesema kuwa kwamba mimi subira ina kikomo na mi subira huwa sina kikomo. Kitu gani ambacho ulikuwa unamaanisha kwenye ile neno subira?
Mimi sina kikomo, ndio maana unaona hata hizo flow ninazopiga, yani kila siku napiga flow mpya. Maana yake sina kikomo, yani flow hapa hazikauki, ndio maana yake.
Wewe ni msanii ambaye kwa mwaka 2019 au 2018 walikuwa wakitaja wasanii ambao wamepata endorsement nyingi. Nafikiri ulikuwa namba moja msanii wa hip hop. Kwa 2020 bado imesimama pale pale au?
Sijafanya tathmini, lakini so far unaweza kuona tunafanya kazi na Castle Lite, tunafanya kazi na DSTV Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa maana naamini vyote vinakuja kutokana na yeye alivyonijalia, lakini pia uchapaji kazi wangu mimi pamoja na Weusi. Yeah.
Yo, rap game ukiangalia kwa mwaka wa 2020 unaitazamaje na tathmini yako ipoje?
So far mimi naona industry nzima ya Tanzania inakuwa, kiwanda kinakuwa kikubwa. Kadri miaka inavyozidi kwenda tayari kuna watu wengi sana wanapata ajira kupitia kiwanda cha muziki. Kwa hiyo mimi naamini watu tu wakaze buti, tunaelekea pazuri.
Interlogue nyeusi vipi mzee? Mbona kimekuwa kimya? Kwa sababu mlitoa ile mkasema kwamba kuna album ambayo inakuja. Tumeona ni kimya, mwaka unaisha sasa.
Album ya Weusi itatoka Januari mapema, na hii single ambayo imetoka hii ya Mbupu pia ipo kwenye album, na Interlude Nyeusi pia ipo kwenye album ya Air Weusi ambayo itatoka Januari mapema tu.
Yeah, basi tuwa promise watu ambao wanatizama sasa hivi MakorokochoTV kwamba wategemee kitu gani kutoka kwako wewe labda 2021.
Get ready kwa album ya Weusi itatoka Januari, inaitwa Air Weusi, ina mawe makali sana kama ambavyo muona mtiririko wake tu, unaweza kutabiri. Ni album yenye ngoma nzito sana. Unaona Interlude Nyeusi, tumekuja na Mbupu. You know what's up. Joh Makini pia album yake iliisha. Kumbuka kwamba imebidi nipishe album ya Weusi itoke, then album yangu itatoka. So